Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuhura Kopa.
Yep.
Zuchu bwana ameendelea kuulizwa maswali tofauti tofauti,
Sawa.
na hizi ni baadhi ya sifa tofauti tofauti ambazo Zuchu anasema Diamond yuko nazo.
Sawa. Manu.
Tumsikilize hapa.
Ya blue, wewe ulienda dina ye na Diamond Platnumz.
Wameenda dina.
Kwa nini ile swala la wewe na Diamond kuwa na mahusiano unakataa? Unajua kuna sasa hivi kuna wanawake wengi huko nje sasa hizi wanatamani ile hata ile nafasi hata kupewa mkono na Diamond. Why wewe unakataa?
Bosi wake.
Swali zuri sana hilo. Swali zuri sana kwa sababu inaonekana sasa huyu binti kukubali imekuwa ni kasheshe.
Ilikuwa ni kazi, kwa hiyo maana yake watachukua nafasi wengine.
Yeah.
Waruhusu.
Kwani bosi hataki kuoa?
Ngoja amsikilize kwanza hapo, anachat naye.
Bosi anatakiwa kuoa?
Anamfundisha kujibu eh?
Hapana, hapana.
Chat naye kwanza, tutakusubiri.
Ehe.
Bosi sio kwamba hataki kuoa, lakini kuoa ni choice yake yeye. Sasa mimi siwezi kumpangia, na kama kuna mwanamke anatamani kuolewa naye, basi aendelee kuomba Mwenyezi Mungu.
Usiseme hivyo Zuchu we, utakuja kulia na mito.
Zuchu anajikakamua.
Anajikakamua na
Just ni choice yake yeye, lakini kama kuna mwanamke ambaye anahitaji kuwa naye basi amuombe Mungu.
Anataji kuolewa muombe Mwenyezi Mungu. Kwa maana yake yeye pia naomba Zuchu, naamini na mimi nishaomba Mungu na Mungu ashahakikisha. Kwa hiyo ukiomba Mungu atasema kwamba wewe unayemuomba ashachukua nafasi mwingine, basi unatafuta mwingine.
Umeona mambo hayo?
Yaani anakuwa kwamba hawawezi. Juma wetu sio watu wazima.
Sisi watu wazima tushaelewa.
Tunaovunja nazi kwa ugoko.
Kwa sababu Zuchu amecheka kwa kwamba hamna anayeweza.
Kwa maana yake anayeweza, mimi nimeshamweka hapa. Mtoto wa watu, Dira akwambia sisi watu wazima tunavunja nazi kwa ugoko, tunaelewa.
Ushaelewa Juma.
Hebu aweze eh?
Kwamba hawezi.
Mzungumzie Diamond japo kwa ufupi tu vile unamfahamu wewe.
Swali zuri sana Juma Lokole.
Kwanza ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu, ameinvest kwangu,
Tunalijua hilo.
Eti tunalijua hilo.
Yaani hilo swala kwa muhimu sana.
Tunalijua.
Tunalijua hilo.
Ehe.
ameona kitu ambacho pengine wengine wasingeweza kukiona kwa ukubwa aloona yeye. Kwa 90% amenifanya nimefika hapa nilipo leo. Kwa hiyo tuseme ni mtu wa muhimu sana katika listi ya watu ambao siwezi kuamua kitu bila yeye kupitisha neno lake. Ni yeye, na yeye ndo the top priority, yani yeye ndo wa kwanza. Akisema yeye no ni no, akisema yeye ndio ni ndio.
Ndio.
Kwenye
Kwa hiyo
Swali lolote, iwe ni mapenzi, iwe ni nini, manake yani huyu ndo
Kwa hiyo manake swala lolote akimwambia mimi na mpenzi huyu anakuambia hapana.
sasa mna huyu ndo mpenzi wake.
Kwa mfano yani tuchukulie kwa ikitokea mimi na hiki na hiki, hakuna.
Anamwambia hapana, kuwa na mimi. Ndo maana
Akakubali.
kwa sababu yeye ndo mwamuzi wa yote.
Yeye ndo mwamuzi wa kwanza.
Wa kwanza.
Sio Adija.
Sio baba, sio mama.
Wala si kaka, si na madada, Mondi.
Na akisema no Diamond.
Ni no. Sasa Diamond, mimi hata nilazimisha siwezi.
Mama Diamond kashasema hapana.
Kwa hiyo manake kama ni hivyo, manake huyo ni mume wake. Mume mamlaka hayo anakuwa ni mume. Kuweza kunanili kuonyesha wewe hapana, una mipaka hii, utakuwa mheshimu wako, mimi nakwambia hiki, nisikilize mimi. Sawa sawa.
ni mtu mzuri, sio mchoyo, sio mkorofi, yani hana roho dhaifu yani. Yani ana ubinadamu ndani yake. Kwa hiyo he's just a great person. Yeah.
Okay, katika upande wa mapenzi unamuweka, yani unamuweka
Ai.
Kwenye fungu gani?
kwenye fungu gani?
Asante.
Kwenye kwa sababu kuna ile kwamba umemsifia vyote, lakini kwenye haba unamuweka upande gani?
Kwenye fungu gani?
Yaani
Walikuwa wamejitahidi sana.
Kwenye mapenzi.
Wamecheza naye. Sawa, ni mtu mkubwa, sio mkorofi, ni mtu ambaye anajali, mwenye utu, sawa, hayo tumeelewa.
Kwenye mapenzi.
Kwenye mapenzi, unamweka katika engo gani?
kama ndo angekuwa ndo bwana mkubwa kwa mfano. Yaani angekuwa kwenye upande gani kwenye moyo wako?
Kwa mfano angekuwa boyfriend wangu angekuwa mtu mzuri tu na wewe. Yeah, kwa sababu tumeona mahusiano yake mengine, he's romantic.
He's romantic kumbe.
Anajitoa. Anajitoa, anajua kumjali mpenzi wake hivyo.
Wewe umejuaje Zuchu?
Si tumeona mawifi
Anajitoa, anajua Diamond ndio sifa yake hiyo. Kwa sababu sio Zuchu tu peke yake ambaye anasema kwamba Diamond akiwa na mpenzi anamgalamkia, anajitoa, anamjali, kama nini, nataka nikununulie gari anamnunulia, nataka nikununulie simu kali anakununulia.
Yaani mtu ambaye
Hadi yule binti ambaye wa Tanzania nzima tulikuwa tumfahamu alisema Diamond kidete naye unakula pesa.
Yeah. Ukidate naye yani ni mtu fulani ambaye unakula hela, kwani kwamba vipi tunakutana kwa ukija kuondoka na kwa chata milioni hapo utanua
Unakuta Diamond labda na mafungu tu eti.
Anachukua tu pap, hii chukua hii hapa. Sasa si niongeze ongeza, hizi zina hesabu nyingine bwana, ulizika basi nayo milioni inatosha. Hiyo tu ni amekutana naye tu siku moja, ni kama hivyo story.
Wanawake aga waliziki. Akipewa milioni jamani.
Yeah, hamna. Sasa niongezee. Kwa nataka yani kama natoa wallet hivi unahesabu zote ziishemo umpe yeye, yani wallet ibaki empty.
Sisi waliopita tumewaona jamani.
Mawifi zenu waliopita.
Wewe ndio umeingia katika sasa, unajua zaidi kwamba bwana yuko romantic.
Eti wewe uliyeingia sasa hivi.
Wewe ndio uliingia, sio ndio unajua kama yuko romantic au hayuko. Sawa?
Bwana.
Mimi nadhani atakuwa tu romantic. Sasa imagine hii ni ofisi yake na kumerembwa hivi. Sasa imagine itakuwa ya mpenzi wake itakuwaje?
Kati ya Hamisa Mobetto, tunakuwekea Zari the Boss Lady, tunakuwekea Tanasha Donna.
Tanasha.
Katika hawa nani unamkubali haswa? Nani unatamani leo hii Diamond afunge naye ndoa?
Hivi wewe Juma, mbona
Hatari sana.
Unaogopa.
ndoa ya watu?
Yote Mwenyezi Mungu atakayempangia.
Sasa wewe si ndio wifi tena, maana umejitoa kwenye uke.
Maanake umesema umeyashuhudia mahusiano yote.
Umewashuhudia, ehe.
Nadhani hili swali tumemuuliza Yesu bana.
ZUCHU huyo. Tumeshajua ukweli wote. Wewe ni nani kwa Mondi mpaka sasa hivi na
Wewe conclusion ni umwekaje?
kwa sababu ya kidogo kwa sababu
Tumeongea mengi. Tumeongea mengi wanasema, lakini boss ni hela. Tumeongea mengi lakini boss ni ZUCHU.
Issue kubwa ambayo mimi nimeichukua pale nikaishi nayo ni familia ya Mama Dangote, akina Uncle Shamte, Ricardo Momo kama kaka wa Diamond Platnumz pamoja na maanko kutoka Kigoma walienda kwa Khadija Kopa Zanzibar, na ZUCHU mwenyewe kadhibitisha kweli yes walikuja. Kwa hiyo maana hicho kitu ndio kimeniaminisha kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya familia ya Mama Dangote na familia ya kina ZUCHU. Kwa hiyo hatujui ni nani, ni Simba mwenyewe, kwa sababu kuna vijana pia. Kuna vijana ambao bado tumetolea mfano Idi Santos, huwezi jua ni nani au ni Simba mwenyewe anaenda kuchukua jiko. Tarehe 14 ndio itatoa majibu yote kwamba ni nini ni nini, mbichi ni zipi na mbivu ni zipi.
Waswahili wanasema which and which.
Tutajua. Kwa tutajua siku hiyo. Kwa ZUCHU ameongea mengi na sisi tumeongea mengi sana.
Who is who, where is where, where we come from. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Na tukutane tena baadaye ndipo Mola akijali. Hello.